Wangapi wanapenda Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Pigie shangwe na vigelegele rais wetu mpendwa. Ndugu zangu wana Ubungo, hapa ni makao makuu ya manispaa ya Ubungo. Eneo hili ni mwendelezo wa ukamilishaji wa ahadi ya Dr. John Joseph Magufuli ya kuanzisha wilaya mpya mbili, Kigamboni na Ubungo. Kigamboni ameshazindua, kazindua mwezi wa pili tarehe 11 mwaka huu, na hivi tunavyoongea mkuu wa wilaya yuko ofisini na mkurugenzi na timu yake wako ofisini. Ubungo bado manispaa haijakamilishiwa jengo lake. Kwa mujibu wa mkataba walitakiwa wakamilishe mwezi wa 12 mwaka jana, wameshindwa kutekeleza. Wakaomba waongezewe muda, wakapewa miezi 6, wameshindwa kutekeleza. Hivi tunavyoongea watumishi hawajulikani address maalum wanakopatikana, na kupelekea wananchi wa Ubungo kupata adha na tabu ya kutokujua idara ipi inapatikana mtaa upi, na wengine wako pale juu kwenye mabanda. Haifurahishi. Mkandarasi, hii ni kauli yangu ya mwisho, huwezi kuniaibisha mbele ya Chama cha Mapinduzi. Chama kiko kwenye kukabidhiwa miradi. Hatuwezi kukabidhi miradi ambayo haitekelezwi kwa wakati. Mradi huu sitaukabidhi kwa Chama cha Mapinduzi, na nampa muda usiozidi mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 30 mwezi ujao. Kama hajakamilisha mkandarasi, tunamkamata kwa kuhujumu shughuli za maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Upuuzi huu hauwezi kuendelea kuwepo. Tushakuja mara nyingi, mkuu wa wilaya ashakuja mara nyingi, amekuja mpaka waziri wangu wa TAMISEMI katoa maelekezo. Ni kama mchezo wa watoto wadogo, na inawezekana ndani yake wakawepo watu wenye roho za kichadema Chadema hivi. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye analipwa kwa kodi za wananchi, na lengo ni kwamba mwezi wa 8 tunataka rais wetu azindue wilaya mpya ya Ubungo ikiwa na majengo yake yamekamilika. Na baba watu hatumdai kitu, aishalipa fedha zake. Mwezi wa 12 mwaka jana, manake mpaka leo hii zaidi ya miezi 6, wameongezewa miezi 6 na penyewe bado wanapiga stori. Hawa hawana nia njema. Moja, na mkuu wa wilaya kuonekana hawezi kusimamia. La pili, kumtukanisha mkuu wa mkoa na Chama cha Mapinduzi. La tatu, kuwafanya wananchi waone ahadi hizi ni story. Narudia tena, mwezi mmoja, na tusipimane, tusipimane. Chama hiki mniwe radhi, sitawakabidhi mradi mpaka tarehe 30, na kama hawajakamilisha tarehe 30 hatua nitazichukua mwenyewe. Nimepewa kusimamia shughuli za serikali kwenye mkoa, sijapewa kusimamia umbea na majungu kwenye mkoa. Asanteni.
Mtazamaji wetu wa BonaTV, bado tunaendelea na ziara 2020, na hapa tupo katika kisima kikubwa kabisa cha maji chenye uwezo wa kubeba maji zaidi ya lita milioni 10 yanayosambaa kutoka hapa Kibamba, wilaya ya Ubungo pamoja na wilaya ya Kinondoni.
Huu ni mradi mmoja mkubwa na ndio unaobeba uhai wa wana Kibamba. Hapa tulipo tuko juu ya tanki lenye uwezo wa kubeba maji lita milioni 10.
Maji haya si kwamba yako kwenye tanki, lakini tayari wananchi wameanza kunufaika nayo. Lakini kama mnavyofahamu, niko na viongozi wa chama na viongozi wa chama wameelekeza kwamba katika wilaya ya Ubungo, hasa eneo la Kibamba, kuna zaidi ya wananchi au coverage isiyopungua 28%. Maana yake maji yanapatikana kwa 72%, bado 28%. Chama kimeelekeza, nami nimepokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kujenga tanki lenye lita milioni 6 itakaloweza kuwasaidia ndugu zetu katika maeneo mengi ambayo yamesalia kwenye hili eneo kubwa la wilaya ya Ubungo. Sasa mtaalamu ameshaniambia mpango alionao kutekeleza maagizo ya chama. Nafikiri ni kule
Mbezi High.
Mbezi High School ndio tenki inajengwa, ambao watapata ndugu zetu wa Mpiji Magoe, Msakuzi pamoja na
Mpiji Magoe, Msakuzi, Msumi, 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 Msumi.
Misumi. Kwa ndugu zetu wa Misumi, ndugu zetu wa Mpiji Magoe pamoja na Msakuzi yenyewe, tenki lenu linajengwa pale Mbezi High School lenye uwezo wa lita milioni 6. Na haya ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi walionipa mimi kama mkuu wa mkoa, nami nimewashusha kwa ndugu zetu wanaohusika na mradi. Kwa hiyo hiyo ni Msumi, Mpiji Magoe kule, na ndugu zangu wote wa Msakuzi wajiandae kupata maji yao, na utekelezaji unaanza mara moja. Lakini nyinyi ni mashahidi ya kwamba mmeona juzi Mheshimiwa Rais kazindua mradi wa maji Kisarawe. Kwa faida tu ya wanaubungo na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, sehemu ambako maji yanapita na kusukumwa kwenda Ubungo ni kwenye lile tanki la pale. Mwenye sogea kidogo hivi watu walione. Pale unapoona tunalo tanki ambalo linapitisha maji karibia lita 500 kama na kubiki mita 540.
Cubic mita na 40.
Hilo likichukua kubiki mita 540 sio kwamba lina store, linasafirisha. Na ile ndio booster. Kwa wale tuliofanya ziara Kinondoni tumeona kuna booster 4. Na booster moja ina uwezo wa kupampu maji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo pale kuna booster nyingi zilizoko ndani, kazi yake kupeleka maji Kisarawe. Kwa hiyo wana Ubungo hasa Kibamba, tunapoambia kwamba kule Mbezi High School tunajenga tanki milioni 6 maji au tanki la ujazo wa milioni 6 kwa ajili ya ndugu zetu niliowataja, muwe na imani ya kwamba maji yapo. Asiwepo mtu kuambia eti maji hatuna, maji yapo. Kazi iliyopo sasa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha yale maji yanakufikia nyumbani bila kuleta madhara. Kwa hiyo kama uko Mpiji, uko wapi, uko jua maji yapo. Tanki likikamilika watafunga na booster, maji yanasambazwa katika makazi yetu pia na ndugu zetu wa Kisarawe. Na nitumie fursa hii kuhakikishia viongozi wa chama maelekezo yenu ya kuhakikisha tanki la lita milioni 6 Mbezi High School linajengwa ili wananchi wa hiyo mitaa niliyoitaja wapate maji, linatekelezwa kwa vitendo na kuondoa 28% iliyobaki na kufikisha upatikanaji wa maji 100%. Kwa kama akiwepo mtu anayetamba ya kwamba yeye ameleta maji, basi ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa sababu hata wale watakaokwenda kupata maji kwenye hilo tanki la lita milioni 6 ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia kamati ya siasa ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mama Jasiri na Shupavu, Mama Kate Kamba, CCM oye! Kwa hiyo tayari na fedha zimeshapatikana kutoka China, inaenda kujengwa Mloganzila. Kwa hiyo wana Ubungo watakuwa na huduma bora zaidi karibu, badala ya kukimbilia Muhimbili. Lakini pia kinajengwa chuo cha madaktari watakaoweza kuja kusoma hapa na kufanya kazi hapo na kuhakikisha kwamba wananchi wanaotaka kujifunza udaktari wanao fursa, lakini pia Kuzalisha mabingwa wengi kwa ajili ya afya za Watanzania. Nani kama Magufuli? Kwa hiyo Mloganzila ni mali ya wilaya ya Ubungo kwa 100%. Taasisi ya Moyo inaenda kujenga majengo ya moyo. Chuo cha Muhimbili kinaenda kuongeza na kupanua chuo chake mara pale. Maana yake ni fursa kwa wana Ubungo, ni fursa kwa Wanakwembe, ni fursa kwa Watanzania wapenda maendeleo.